DW Maoni.
Tangu kuundwa kwa Umoja wa Mataifa mnamo mwaka 1945, nchi tano za kudumu katika Baraza la Usalama la umoja huo, China, Urusi, Ufaransa, Uingereza na Marekani, zimekuwa zikishikilia nafasi kubwa ya maamuzi ya masuala ya kilimwengu, zikibakia peke yao kuwa na haki ya kuzuia na kupitisha maazimio yoyote ya baraza hilo. Mataifa mengine yamekuwa yakiruhusiwa kujiunga na baraza hilo la usalama, lakini kwa muda mfupi tu wa miaka 2, huku zikiwa bila kura turufu. Kwa miaka sasa, baraza hilo la usalama limekuwa likikosolewa kwamba limekosa imani ya ulimwengu na halipaswi kuiamulia dunia. Mataifa mengi ya barani Asia, Amerika Kusini na Afrika yanapigania mageuzi ya taasisi hiyo muhimu ya maamuzi duniani, yakililia uwakilishwaji kikamilifu wa maeneo yao. Bara la Afrika lenye wakazi bilioni 1.4 kwa miaka limekuwa likilalamikia kutengwa katika mfumo mzima wa maamuzi ya kilimwengu, likikosa sauti ndani ya Baraza la Usalama la umoja huo wa Mataifa, na viongozi wake hivi sasa wanasema muda umefika wa Afrika kusikilizwa. Katika mkutano wa hadhara kuu ya Umoja wa Mataifa unaoendelea mjini New York, Marekani, Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa aliongoza sauti ya viongozi wengine wa bara hilo kutoa ujumbe mzito kwa mataifa ya Magharibi kwamba Afrika inadai mageuzi ya Baraza la Usalama la umoja huo na inataka uwakilishi sawa katika taasisi hiyo kuu ya maamuzi. Marekani tayari imeonyesha kuwa tayari kuliunga mkono bara la Afrika katika kilio chake hicho, lakini ikipendekeza viti viwili vya kudumu kwa bara hilo bila ya kuwa na kura ya turufu. Japo swali kubwa ni ikiwa wanachama wa sasa wa kudumu watakuwa tayari kugawana madaraka yao kwenye taasisi hiyo na bara hilo. Je, Afrika inaweza kufanikiwa katika juhudi zake hizi? Afrika itakuwa na mchango gani ikiwa itapewa nafasi kwenye baraza hilo? Lakini pia ni kwa umbali gani itakuwa rahisi kwa Afrika kuafikiana juu ya nani wa kuliwakilisha bara hilo kwenye baraza hilo? Kuyajadili hayo na mengine, nimemwalika kwenye Maoni mbele ya meza ya duara kutoka mjini London, mchambuzi wa masuala ya kimataifa Bwana Ahmed Rajab. Kutoka mjini Paris, Ufaransa, yuko mchambuzi wa masuala ya Afrika Mali Ali, na huko Nairobi nimemwalika mchambuzi wa kisiasa kanda ya Afrika Mashariki Dr. Barak Muluka. Mwenyekiti wa mjadala huu hapa studioni mjini Bonn ni mimi Saumu Mwasimba. Karibuni nyote katika mjadala wetu.
Asante.
Asante sana, asante sana.
Asante sana.
Nianze moja kwa moja kwako Bwana Ahmed Rajab. Mataifa haya ya Afrika kwa mara nyingine katika hadhara kuu ya Umoja wa Mataifa yameendelea katika kutia msukumo wa kufanyika mageuzi katika baraza hili la usalama la umoja huo. Hiki ni kilio sio kipya, ni cha muda mrefu barani humo. Je, yapo matumaini hivi sasa ya kutimia kwa ndoto ya Afrika ya kutaka kuwa na nafasi ya kudumu na kura ya turufu?
Kwa ufupi, sidhani kwamba hilo ni jambo ambalo tunaweza kulifikiria kwamba litatimia katika muda mfupi ujao au hata muda wa wastani. Na jambo muhimu nafikiri la kulitaja hapa ni kwamba sisi tunazungumzia uwakilishi wa Afrika, lakini tukumbuke kwamba Afrika sio nchi. Afrika ni bara lenye nchi kama 52 au zaidi, ukizingatia na Sahara ya Magharibi na kisiwa cha Mayotte ambacho kimenyakuliwa na Ufaransa na bado kiko chini ya utawala wa Ufaransa. Kwa hivyo Afrika sio nchi, Afrika ni bara. Sasa kutakuja tatizo kama ulivyolitaja kwamba ni nchi gani iwepo katika Baraza la Usalama, kwa mfano, kuwakilisha Afrika au Afrika iwakilishwe na Umoja wa Afrika. Na kwa hakika ule mfumo mzima wa Baraza la Usalama unahitaji kugeuzwa na kufanyiwa mabadiliko makubwa sana na kuondoshwa hii kura ya veto au kura ya turufu kama inavyoitwa kwa Kiswahili. Nafikiri kwamba kuna jambo muhimu sana la kufanywa na nalo ni kuligeuza baraza zima la usalama, muundo wake, majukumu yake, na kuleta usawa na demokrasia katika Umoja wa Mataifa mzima, toka kwenye baraza kuu na hadi kwenye Baraza la Usalama na vile vile katika taasisi kuu nyingine za umoja huo.
Mwanzo kabisa wa mwezi huu wa Septemba zimesikika sauti kutoka Marekani, kuanzia kwa balozi wake katika Umoja wa Mataifa mpaka kwa Rais Joe Biden mwenyewe akionyesha kama kuwapa matumaini wa Afrika kwamba Marekani iko nyuma yao katika kuwaunga mkono kupata alau viti viwili vya kudumu katika Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa. Dr. Muluka, hilo ni suala la kuangaliwa kama kitu cha matumaini kwamba alau sasa Marekani iko nyuma, inawaunga mkono wa Afrika, ndoto pengine ya Waafrika inaweza kutimia?
Asante sana. Sidhani kwamba ni ndoto ambayo inaweza kutimizwa, na mwanzo kabisa tuweze hata kujiuliza, nikiendeleza matamshi yake Rajab, kwamba ni nini hasa maana ya kuwa na hili baraza la usalama. Itakumbukwa kwamba baada ya mwisho wa vita vikuu vya pili vya ulimwengu, hili baraza liliweza kuundwa likiwa na hao wanachama wa mataifa matano ya kudumu, ikiwa ni kwanza kabisa waweze kuangalia wale maadui na maasili wao katika wakati wa vita vya pili, vita vikuu vya ulimwengu. Na utaona kwamba haya mataifa tano ambayo tunayazungumzia ndio wale walioibuka kama washindi, na ilikuwa inaogopewa kwamba huenda nchi ambazo walikuwa wamewashinda katika vita, na hasa Ujerumani na Japan, wangeweza kurejelea vita. Ndipo kukawa baraza kama hilo, na likawa ni baraza ambalo limepewa nguvu za kuweza kuongoza katika mazungumzo, kuweza kuweka vikwazo na pia kuweza kupeana idhini ya vita, kuweza nguvu kutumiwa ili kukabiliana na yeyote yule ambaye anaenda kinyume cha matarajio. Naona kwamba nyakati za hilo baraza la kudumu la usalama umekwisha. Mbali na kuweza kusema kwamba tuweze kulirekebisha, halitaweza kurekebishwa. Imeweza kufikia sasa karibu miaka 80. Mazungumzo ni yale yale, maono ni yale yale waliokuwa wakiyazungumzia kina Kwame Nkrumah, kina Julius Kambarage Nyerere, nyakati za miaka ile ya 60, bado ndio yale yale tunayazungumzia.
Dr. Muluka, unafikiri ni kwa nini pengine hivi sasa Marekani inaonekana kama inasisitiza Afrika nayo inahitajika kuwepo kwenye Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa?
Marekani ina ajenda tofauti kabisa. Marekani inataka kushehenisha Japan, Ujerumani na India katika hilo baraza, na kwa wakati huo huo basi ikaona kwamba iwapo tutataka tuweze kupitisha au kutimiza hili kwa haraka, basi tupendekeze kwamba nayo Afrika, bara la Afrika liweze kupata viti viwili na visiwe na kura ya turufu. Kwanza kabisa kule kutokuwepo kwa kura ya turufu kutafanya kule kwao katika hiyo kamati kuwa ni kama kupoteza wakati tu, ni mchezo tu usio na maana, kwa sababu hiyo kura ya turufu ndiyo uwezo ulio katika hilo baraza la usalama. Pili ni kwamba alivyosema Rajab, Afrika sio nchi, Afrika ni bara lililo na mataifa 54. Tutatumia mbinu zipi kuweza kuamua kwamba hili ndilo taifa ambalo litapewa hivyo viti vya kudumu na litaenda huko kuwakilisha matakwa na maslahi ya nani? Ni mazungumzo kwangu mie nayaona ni ya kama kinadharia tu na kupoteza wakati. Hakuna popote ninaweza kusema pasi na kuogopa kwamba ni kitu ambacho hakitatendeka.
Pamoja na hayo, nirudi tena kwenye hili ulilolizungumzia kwamba Marekani unavyofikiri wewe kwamba ina ajenda yake katika kuunga mkono Afrika ipewe viti vya kudumu katika baraza hilo. Wewe unahisi kwamba ni suala lisilowezekana, na vile vile wadadisi wanaofuatilia Umoja wa Mataifa wanasema kwamba msimamo huu unaochukuliwa na Marekani hivi sasa pengine ni kwa sababu wanahisi ni mkakati ambao hauwezi kuleta kitisho chochote kwao, pengine kwa sababu inaamini wapinzani wake kama Urusi na China zitakuwa tayari kupinga hatua yoyote ya kudhoofisha nguvu zao kwenye chombo hicho. Ali Mali, nije kwako wewe, fikra hiyo unafikiri iko sahihi kwamba kuileta Afrika ndani ya taasisi hiyo inayohodhiwa na nchi za Magharibi ni mkakati wa maksudi wa kuzima ushawishi wa Urusi na China katika jukwaa la kimataifa kwa upande wa Marekani?
Kwa kweli kwanza ndugu zangu wamezungumza yale yaliyokuwa mazuri, lakini pia nilitaka kuonyesha kwamba sio mkakati wa hivi karibuni, ni mkakati ambao ulifikisha maombi kwa muda mrefu sana, na ni kitu ambacho kilidhihirika wazi kwamba Baraza la Umoja wa Mataifa hilo, wanamemba wa kudumu hao ndio ambao wanaonyesha dalili mojawapo ya kukosekana haki na demokrasia na sheria ndani ya Umoja wa Mataifa na kusababisha nchi wanachama wengi waweze kuona kwamba ni umoja ambao usiotendea haki wanachama wote. Kwa hiyo maombi haya yana muda mrefu, lakini ukizingatia kwamba mazingira ya kijiopolitiki hivi sasa, siasa za kijiografia na maslahi ya nchi hizi kubwa kubwa, Afrika amekuwa mwali ambaye anapendwa, anatongozwa na wengi kwa kutafuta nafasi ya Afrika iwekwe katika kwapa la upande gani, ukizingatia kwamba kuna Umarekani na Urusi na hali ambayo inatokea ya kidunia. Kwa kweli Afrika ina nafasi kubwa yao yenyewe kuweza sasa kujichagulia kuwa na msimamo wake binafsi bila kuwa na msimamo ambao utaegemea Umarekani wala Urusi. Kwa hiyo huu mkakati tukumbuke kwamba nchi za Afrika ziliweza kuanzisha mchakato ambao zilikutania kule nchi ya Mswati, mchakato ambao unaitwa ni wa Ezulwini. Ziliamua kuwa na mshikamano mmoja kwa maombi hayo, na sidhani kama hili linaweza kuwa ni tatizo, nani atawakilisha Afrika, kwa kuwa Baraza la Umoja wa Mataifa lina wanachama ambao ni nchi na Afrika sio nchi. Kwa kweli nadhani sababu za kihistoria zipo na ndizo zimefanya baraza hilo liweze kuwakilishwa na nchi na lisiwakilishwi na mabara, licha ya kuwa uwakilishi wa kibara ungekuwa bora zaidi, kila bara liwe na mwanachama mle kulikoni nchi zile mbabe kuwa na wanachama. Lakini hatuwezi kulifuta Baraza la Umoja wa Mataifa moja kwa moja leo, lakini mabadiliko yatakwenda hatua kwa hatua, na nafasi hiyo ya Afrika ni fursa ambayo Afrika haiwezi kuiachilia wazi, kwa sababu tayari kuna nchi ambazo Afrika wenyewe tayari wamesema watapiga kura wenyewe ndani ya Umoja wa Afrika, nchi gani zinaweza kuiwakilisha Afrika ndani ya baraza hilo la usalama. Na kuna nchi kama Afrika Kusini, Nigeria na Egypt ambazo ni nchi zimependekezwa kuwa wanachama wa kudumu. Lakini kuna kuja suala hilo la kura ya turufu ambayo ndiyo nguvu na ndiyo nguzo ya nchi hizo ambazo zilikutwa ndani ya umoja.
Kitu ambacho mtu anajiuliza, kipi ambacho kimewazindua hivi sasa Umoja wa Afrika na wameshikia kani hili kwamba ni lazima na wao wawe na sauti, wawe na kura ya turufu na wawe na viti vya kudumu vyenye kura ya turufu ndani ya baraza hilo la usalama la Umoja wa Mataifa. Pengine nikupe swali hili Bwana Ahmed Rajab.
Sidhani kwamba huu ni uzinduzi ambao umetokea ghafla au umetokea sasa tu, lakini ni kwa muda sasa, kwa miongo sasa, huu mfumo na muundo wa Umoja wa Mataifa umekuwa ukionekana kwamba si wa haki, si wa kidemokrasia na hauonyeshi ile hali halisi ilivyo katika siasa za kimataifa kwa hivi sasa, kwa sababu kama tunavyojua, wakati ambapo Umoja wa Mataifa uliundwa na kuwekwa hilo Baraza la Usalama ulikuwa ni wakati mwingine, wakati ambapo madola ya wakoloni yalikuwa yana nguvu, lakini hivi sasa hali ya mambo imebadilika. Madola hayo bado yana nguvu, lakini kuna nguvu ambazo zinaibuka tena kwa kasi kubwa sana kutoka madola ambayo zamani yalikuwa yakitawaliwa. Na haya ndio madola ambayo yanasema hivi sasa kwamba wakati umefika wa kubadili muundo wa si Umoja wa Mataifa tu, lakini hata wa zile taasisi kubwa za Umoja wa Mataifa kama vile Benki ya Dunia au mashirika mengine makubwa ya fedha ya kilimwengu, World Trade Organization. Haya au hizi ni taasisi ambazo kwa muda mrefu zimekuwa zikiendesha mambo yao kwa njia ambazo si za kidemokrasia, kwa kuwapa wakazi wengi wa dunia hii haki ya kujiamulia na kushiriki katika harakati za kuondosha umasikini, magonjwa, vita na mambo kama hayo ambayo yanayoikumba dunia yetu.
Dr. Muluka, we unafikiri ni kwa nini imekuwa vigumu kwa Umoja wa Mataifa kufanyiwa mageuzi ya taasisi zake muhimu?
Kitu cha kwanza, asante, nafikiri ni hiyo kura ya turufu, kwa sababu kila kitu ambacho kitapendekezwa na Baraza Kuu ili kiweze kuidhinishwa ni lazima kiweze kupita katika Baraza la Usalama, na katika Baraza la Usalama kuna wale majabali wakubwa wakubwa kama vile Urusi, Marekani na Uchina ambao mara nyingi wameweza kuwa wanatumia kura ya turufu, na Urusi bila shaka imeweza kutumia hiyo kura ya turufu mara nyingi zaidi ya mwanachama mwingine yeyote, ikifuatiwa bila shaka na Marekani. Na hivi ni vitu ambavyo hutegemea maslahi ya kila mmojawapo wa hayo mataifa, hizo nchi zenye uwezo mkuu kote kote duniani. Na tukikumbushana tu kwa kifupi historia, ukweli ni kwamba hawa wanachama watano hawakuweza kushirikishwa katika hilo baraza ili kuwakilisha mabara. Itakumbukwa kwamba kulikuweko na vita, na hivyo vita kwa upande mmoja vilikuwa na Mjerumani na Mjapani, na kwa muda pia Mwitaliano alikuwa upande huo, na kwa upande ule mwingine kulikuweko Mrusi, Mfaransa, Mwingereza na Marekani akaingia baadaye, na pia Wachina wakiwa kwa kiwango cha chini kidogo katika huo mrengo. Hivyo basi, ili kuweza kukidhi amani baada ya kuisha kwa hivyo vita, wakajiunda katika Baraza la Usalama na wakajipa uwezo huo ambao hawangependa mwingine naye yeyote aweze kuingia hapo. Ndipo kila kunapokuwa swala nyeti, na bila shaka masuala nyeti huwa yana matatizo ambayo yanakuwa ni kizungumkuti kutatua, mmojawapo wao watano akitumia kura ya turufu, mabadiliko yanakuwa hayawezekani tena kufanyika. Na ndipo utaona wengine, baadhi ya wasomi, mimi nikiwa mmoja wao, tunaonelea kwamba kushirikishwa kwa nchi mbili za Afrika kwa vyovyote vile, isijalishe kwamba watatumia mbinu zipi kuweza kuingiza huko, na wasiwe na hiyo kura ya turufu, ni kitu kilicho bure, ni kitu ambacho hakisaidii. Na wanapojidai wa Marekani kwamba na nchi zingine za magharibi eti wanachangia kwa pakubwa kwa matumizi kwa hela, tusisahau kwamba hizo hela ni vitu ambavyo vinazaliwa kwa pakubwa na mali asili ya Afrika.
Migogoro mingi ambayo kwa miaka imekuwa ikiendelea kwa kiasi kikubwa, tunafahamu kwamba iko kwenye bara la Afrika. Umoja wa Afrika wenyewe umeshindwa kuitatua migogoro na matatizo yake. Dr. Muluka anasema anaamini kwamba hakuna haja hata ya kuwa na baraza la usalama la Umoja wa Mataifa lenye kura ya turufu.
Maana yake ni kusema kwamba ni bora kuwa na chombo kimoja ambacho kila mmoja ana sauti yake. Lakini katika fikra hii inayosisitizwa ya bara la Afrika kutaka viti vya kudumu katika Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa, mtu anaweza kujiuliza kutalisaidia vipi bara hilo, au hata pengine watakuwa na mchango gani katika kuleta mabadiliko kwenye chombo hicho ikiwa matatizo yao wenyewe kwa mfano yanawashinda kuyatatua. Swali hili nikupe Mali Ali.
Kwa kweli swali hilo ni lizuri. Ndugu zangu wamezungumza mambo mengi mazuri, lakini kile ambacho nataka kuonyesha wazi kwamba katika Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa ambalo majukumu yake tunayafahamu sote ni kuweka amani duniani, na ukosefu wa amani sana umepitika katika bara la Afrika. Afrika ni bara ambalo limeathirika sana na operesheni nyingi sana za amani zinafanyika Afrika. Kwa hiyo Afrika ni bara ambalo limepokea matatizo na lina uzoefu kiasi kikubwa cha vyanzo au cha fikra za vipi kutatua matatizo. Wao ndio wanahusika na matatizo kwa muda mrefu, na ukitizama hata kwenye vikosi vya Umoja wa Mataifa ambavyo vinakwenda kuweka amani katika nchi zile ambazo zinahitaji, Afrika inatoa 40% ya vikosi vyote ambavyo Umoja wa Mataifa unahitaji. Kwa hiyo Afrika ina nafasi kubwa ya kutoa uzoefu wake wa haya matatizo, kwa kuwa wewe ndio mgonjwa na wewe ndio unatakiwa uonyeshe nini unaumwa. Kwa hiyo mchango wa Afrika ni mkubwa kwa kweli. Kile ambacho kitaweza kuidhoofisha Afrika, licha kuwa itapewa nafasi hizo, ikiwa itapewa nafasi hizo bila kura ya turufu, basi Afrika itakuwa katika hatua ya kwanza kama imekwenda kushindikiza ndani ya baraza lile la usalama la Umoja wa Mataifa. Lakini mchango wa Afrika ni mkubwa mno, licha kuwa halina pesa bara hilo, lakini bado lina mchango mkubwa wa kutoa watu na kutoa uzoefu wa matatizo ambayo baraza hilo la Umoja wa Mataifa linashughulikia zaidi kuliko ni matatizo yengine duniani. Kwa hiyo haiwezi kuwa ajabu kumshirikisha yule ambaye anahesibiwa sana, anayesongwa sana na matatizo, ili aweze mwenyewe kuwa katika meza ambayo inatafuta suluhisho za matatizo yake. Kwa hiyo huu ni mchango mkubwa sana kwa bara la Afrika.
Ahmed Rajab, unakubaliana nalo hilo kwamba Afrika kutokana na uzoefu wake wa kushuhudia migogoro na Baraza la Usalama ni chombo ambacho ni zaidi kutatua migogoro ya kimataifa, basi Afrika inaweza kusaidia kuchangia kuleta uzoefu wake? Na kuuliza swali hili kwa sababu viongozi wenyewe wa Afrika tunapowatazama katika majukwaa ya kimataifa hawazungumzi kwa sauti moja, hasa yanapohusika masuala ya kimataifa. Mara nyingi tumewashuhudia viongozi wa kila nchi za Afrika, kila mmoja akiegemea upande wake, ama wa nchi za magharibi, ama Urusi au China. Mfano hai ni hivi karibuni tu kabisa vita vya Ukraine, kila nchi ilishika upande wake, lakini pia kuna mivutano ya wenyewe kwa wenyewe ambayo hatuwezi kuisahau kati ya nchi moja na nchi nyingine huko huko Afrika. Sasa vipi mataifa haya yanaweza kuwa na msimamo wake kwa maslahi ya watu wake ndani ya Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa ikiwa yatakuwa sehemu ya wanachama wa kudumu wenye veto?
Afrika au nchi za Kiafrika bila shaka zina uzoefu mkubwa katika mambo ya migogoro ya baina ya nchi na nchi, na kwa kiwango kikubwa tunaweza kusema kwamba bara la Afrika limeshindwa kuyatanzua matatizo yaliyopo yenye kupelekea kuzuka kwa mapigano na vita. Na mara nyingi kwa hakika utaona ya kwamba vichocheo vinavyopelekea mapigano kama hayo au vita kama hivyo vinatoka nje, ni mataifa ya nje yenye kuingia barani Afrika kutafuta kupora madini ya nchi zetu na kujaribu kugombanisha ama nchi na nchi au makabila na makabila au vyama vya siasa na serikali, kwa sababu mambo haya yanatokea vile vile kutuchonganisha wenyewe kwa wenyewe, na halafu pakazuka vita. Bila shaka na sisi wenyewe tuna dhamana na tumejiachia kuwa tayari kutumiwa na madola mengine, lakini hayo ni mengine. Kurejea katika swali lako ni kwamba nchi zetu kweli zina uzoefu mkubwa, na katika Umoja wa Mataifa mbali ya kwamba au tuseme kinyume na mataifa mengine kama ya Marekani ambayo yana mchango mkubwa wa kifedha, nchi za Kiafrika zina mchango mkubwa wa kimaarifa katika kutanzua matatizo yanayopelekea mapigano au yanayopelekea migogoro baina ya nchi na nchi, na yanaweza kutumiwa, maarifa haya yanaweza kutumiwa katika harakati na mikakati ya kujaribu kuleta amani katika dunia, mambo ambayo kwa sasa kwa hakika hayatumiwi sana, kwa sababu nchi za Kiafrika zinakuwa zinawekwa nyuma, zinawekwa kando, na ujuzi wao na maarifa yao yanakuwa hayathaminiwi na mataifa au madola makubwa. Kwa hivyo kwa ufupi ni kwamba nchi za Kiafrika zina mchango mkubwa wa kuweza kuwa na msimamo na bila shaka tunaona kwamba hata katika Umoja wa Afrika kuna mizozano na fikra tofauti zenye kugongana, kwa sababu madola ya nje vile vile yanacheza mchezo wao ndani ya taasisi hiyo ambayo lengo lake kubwa ni kuliunganisha bara la Afrika. Lakini tunaona kwamba kwa kuingizwa siasa za kutoka nje, tunaona kwamba wanajaribu kutufarakanisha na kuleta migogoro ndani ya umoja huo wenyewe. Lakini bila shaka Afrika na nchi za Kiafrika zina mchango mkubwa wa kuweza kusaidia katika kuendeleza majukumu ya kulinda amani ulimwenguni kupitia Umoja wa Mataifa.
Sawa sawa. Na kwa kutazama uhalisia wa hali ya mambo ilivyo miongoni mwa nchi 54 wanachama wa Umoja wa Afrika, Dr. Muluka, suali hapa linakuja, je, unafikiri mataifa haya yanaweza kukubaliana juu ya nchi gani miongoni mwao inaweza kuwakilisha kwenye baraza hilo la usalama la Umoja wa Mataifa ikiwa hizo nafasi zitatolewa?
Fikiri vile yale ameyatamka Rajab yanastahili kutiliwa mkazo tunapojibu hilo swali, kwamba mara nyingi tuko chini ya himaya za nje za kigeni, na wao ndio wanaotawala na kuongoza, na hata katika kule kutoa uamuzi wa masuala ya Kiafrika. Kwa mfano, Mfaransa huweza kuwashirikisha wale ambao nchi zao ni za kutumia lugha ya Kifaransa kama lugha yao rasmi, lugha ya taifa, na wao wakachukua msimamo fulani. Na hata kufikia enzi za hivi karibuni tu kulikuwa na vile vita baridi, na Marekani na Mrusi ndio walikuwa wanapeana mwelekeo kwamba tuchukue huu msimamo. Na Mwafrika ni rahisi sana kuweza kumsikia akisema sisi tunaunga Marekani mkono, sisi tunaunga Israeli mkono, na bila kuweza kufikiria yale yanayowastahili. Kwa hivyo itakuwa bado ni kibarua kigumu kuweza kufikia huo mwafaka. Tukubaliane kwamba alivyotaja Rajab kwamba kuna shinikizo kubwa kutoka nje, kuna uchochezi mkubwa kutoka nje, na uchochezi huo wakati mwingine huwa ni uchochezi wa kuweza kupeana nafasi za uporaji wa mali ya asili. Na kisha uniruhusu nitajie tu kidogo ili swali la Afrika kuchangia hasa askari wa vita. Najua kitu ambacho katika vita na ghasia watu huhofia sana ni kule kuweza kupoteza maisha, kupoteza askari. Marekani atakupa hela, atakupa vitu vingine vinavyostahili kutumika katika vita, lakini yeye hawezi kupeleka askari wake kwa mstari wa mbele wa vita. Wewe utapeleka askari wako kwa mstari wa mbele. Hilo tusije tukalichukua kama kuonyesha kwamba eti sisi tumekuwa mabingwa sana kwenye uwanja wa vita, eti ndio tukapendekezwa kwamba sisi tupeleke askari wetu kule. Askari wetu machoni pa Marekani hasa na mataifa ya magharibi huonekana ni sawa kabisa na risasi zenyewe, ni silaha tu ambazo zinapelekwa huko kwenye mstari wa mbele, na sicho kitu tunachoweza kusema kwamba ni ujuzi mwingi. Marekani yeye ndio yuko na ujuzi wa kuweza kulimbikiza watu wengine kwenye mstari wa mbele wa vita. Itakumbukwa yale aliyomfanyia Mrusi wakati wa vita vikuu vya pili vya ulimwengu, ambapo zaidi ya vijana milioni 60 wa Kirusi waliweza kuuawa, na Marekani alikuwa anasema tu ongeza, ongeza, sukuma wengine kwenye huu mstari wa mbele. Asante.
Bwana Mali Ali, katika baadhi ambayo ameyataja Dr. Muluka, amegusia kwamba anahisi yeye itakuwa kuna kibarua kigumu mpaka Afrika kuja kukubaliana juu ya nani au nchi gani miongoni mwao inaweza kuwakilisha kwenye Baraza la Usalama, akitaja vigezo kadhaa ambavyo vinaweza kusababisha kibarua hicho kuwepo, ikiwemo swala la kuwepo tofauti za kikanda, lakini pia uingiliaji kati wa mataifa ya magharibi kutokana na ushawishi wao kwenye mataifa ya Afrika. Kwako wewe unalitazama vipi swala hili la nani anaweza kuwa mwakilishi wa bara la Afrika katika Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa?
Kwa kweli amezungumza vizuri. Iwe iwavyo, wajumbe watapatikana, iwe ni kwa shinikizo za nchi kubwa, kwa sababu tunatakiwa tukubali hali halisi, licha kuwa tutaizungumza hali ya kimataifa. Tunaielewa sote kama ushirikiano wa kimataifa ni hali ya ubabe, na hata maisha yetu ya kila siku, hata kwenye familia, yule mwenye kumiliki pesa anaonekana kidogo neno lake lina nguvu na haki zaidi ya yule ambaye hana pesa. Hata katika nchi zetu ni hivyo. Kwa hiyo mimi nadhani hiyo ni hali halisi ambayo tu muhimu, lakini tufanye nini? Tusishiriki kwenye ushirikiano wa kimataifa? Ni lazima tushiriki, licha kuwa hayo yapo. Mambo mengi, hata marais wetu wengine wanashinikizwa kuwekwa na kufikia kwenye nafasi za urais kutoka kwenye madola makubwa. Hilo hatujaweza kuliepuka, lakini tukipewa nafasi, ikiwa tutashindwa kupata wawakilishi wetu,
Lakini huoni kwamba hilo linaweza kuhatarisha kuligawa kabisa bara la Afrika?
hapana. Mimi nadhani hilo ni swala ambalo Waafrika wenyewe hivi sasa, kuzingatia mazingira ya ulimwengu hivi sasa yanavyokwenda, kati ya vita baridi ambavyo vimemalizika na ulimwengu leo unajitafuta nani kiongozi, ni fursa Afrika kuingilia kati, kwa kuwa bado hakujawa upande wenye nguvu ambao unaiweza kuipeleka Afrika moja kwa moja. Bado kuna kundi hili la BRICS ambalo tayari linajitengeneza kama kundi lingine ambalo litakuja kwenye mzani. Kwa hiyo vurugu za ulimwengu hivi sasa ni nafasi nzuri, ni fursa nzuri ya Afrika kuweza kupata nafasi, na ni majukumu sasa ya Afrika kujitambua kama Afrika imepata nafasi na ni lazima ionyeshe nguvu za Afrika na sio kuonyesha nguvu za kitaifa, kwa sababu vinchi vyetu bado ni vidogo. Ndugu yangu alizungumzia mwanzo kwamba katika baraza la kudumu la usalama ni nchi ndiyo ziko mle, lakini Afrika inakwenda kama bara. Ni kweli kihistoria ni hivyo, nchi zetu bado ndogo na ni lazima twende kama bara limoja, na katika bara zote ukitizama, bara ambalo linakwenda sana kwa ushirikiano na msimamo wa pamoja ni bara la Afrika. Na hili Afrika ambayo yenyewe inasibiwa na matatizo mengi, nadhani kwamba ni fursa pia kuweza kuwa na msimamo haswa kumaliza matatizo yake kupitia baraza hilo la usalama la Umoja wa Mataifa. Kwa hiyo mimi naamini kwamba wawakilishi watapatikana kwa sababu tayari mchakato wa kuwapata ulianza muda mrefu na fikra hiyo ilikuwepo. Sidhani kwamba hilo linaweza kuwa tatizo, licha ya kuwa watakuwa hawana nguvu kama za Umarekani, kama za Urusi, sawa na hali halisi ya umilikaji wa nguvu duniani. Lakini kwanza hatua hii ya kwanza ya mabadiliko ya Baraza la Usalama Umoja wa Mataifa liwepo na Afrika ishirikishwe, na baadaye hata nchi zingine kama tulivyozungumza, kuna Ujerumani, kuna Japani na India zinaweza zikaomba na ikafikia baraza zima au mfumo mzima baraza la Umoja wa Mataifa ukabadilika, kama alivyozungumza ndugu yangu kwamba baraza la usalama la Umoja wa Mataifa halihitajiki, libaki tu mkutano mkuu na watu wote wawe sawa. Kwa hiyo ulimwengu unahitaji kuwa labda na serikali moja.
Swala hilo bado ni ligumu na bado ndio nchi zinajitafuta.
Sawa sawa.
Tusilisimamishie hapo, sio mwisho wake, bado linakwenda hilo.
Ahmed Rajab, nimalizie kwako. Ulizungumzia mwanzoni kabisa kwamba kufanyika mageuzi katika Baraza la Usalama bila shaka itakuwa ni hatua ndefu ambayo ulitaja itahitajika pia kufanyika mageuzi jumla ikiwemo ya rasimu ya mwaka 1945 ya kuundwa umoja huo. Ni changamoto gani zilizopo katika kufanyika mageuzi ya Baraza la Usalama? Ni hatua inayoweza kuchukua muda gani kwa mtazamo wako unahisi?
Changamoto nayoona ni ile aliyotaja Dr. Muluka, kura ya turufu, kwa sababu sidhani kwamba nchi kama Marekani au hata Urusi au hata China zitakubali kupokonywa kura hiyo na kuachiwa kwamba baraza kuu ndio leo na uamuzi wote. Yaani kuvunjwa kwa baraza la usalama itakuwa ni changamoto kubwa sana, na sidhani kwamba madola hayo yataridhia kuacha chombo ambacho inakitumia kuudhibiti ulimwengu, hasa Marekani, kwa sababu tunaona kwamba baraza kuu linapitisha maazimio chungu nzima, kwa mfano kuhusika na mzozo wa Palestina na Israel, na tunaona jinsi ambavyo Marekani kila mara imekuwa ikitumia kura yake ya turufu kuzima hayo maazimio ya baraza kuu. Kwa hivyo mimi naona kwamba changamoto kubwa ni baraza lenyewe la usalama, uwepo wake.
Msikilizaji, ni Ahmed Rajab, mchambuzi wa masuala ya kimataifa. Kama ulivyomsikia hapo, ni katika mjadala huu wa maoni mbele ya meza ya duara ambapo tumefikia mwisho. Kutoka mjini Paris huko Ufaransa, alikuweko katika mjadala huu mchambuzi wa masuala ya Afrika Mali Ali, na huko Nairobi alikuwepo mchambuzi wa kisiasa kanda ya Afrika Mashariki Dr. Barak Muluka. Mwenyekiti wako wa mjadala wa leo nilikuwa ni mimi Saumu Mwasimba. Asanteni nyote kwa kuwa nasi hadi mara nyingine, kwa heri.